The playlist.
Nitakufilisi ya Queen Darleen kwenye the playlist, kaibonyeza Rich Mavoko, yeah. E bana Rich, right about now ngoma gani tena ingine na kwa nini? Faster faster then maswali kibao yaendelee.
Oh, yeah, okay. Ngoma nyingine ni Dede ya Lava Lava.
Dede Lava Lava.
Yeah.
Kwa nini Lava Lava Dede?
Sitaki kusema nachotaka kukisema, ila Lava Lava ni kati ya wasanii ambao atawashangaza sana watu.
Atawashangaza sana watu.
Sana watu. Sana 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 kwa vitu wanavyoenda kuvifanya.
Kwa
Kabisa, kwa sababu nimesikiliza baadhi ya nyimbo zake kama 3 4, nimegundua sasa hivi kila msanii ana njaa ya kutaka kitu ambacho wasanii wa international wanakitaka. Umenielewa sijui? Kila msanii ana njaa ya kutaka kitu ambacho labda Diamond amekipata na wanaamini kabisa mziki wake ndo utambeba. Ana talent na mimi naamini atawashangaza sana watu Lava Lava.
Oh yeah. Lava Lava ngoma inaitwa Dede kwenye the playlist, kaibonyeza Rich Mavoko. Eyo Rich Mavoko, right about now ngoma gani tena ingine mzazi unaibonyeza na kwa nini?
Yeah. Ngoma ambayo inafuata hapa ni Love You Die ya PATORANKING na Diamond Platnumz.
Love You Die.
Yeah.
Kwa nini?
Nakumbuka hii ngoma mara ya kwanza imetumwa, alitumiwa, tulikuwa tuko ofisini kitu kama hicho. Kansikizisha kwa sababu alituma ni verse mbili zote za kwake Pato. Chibu kukaa katikati. Kwa hiyo na verse mbili zote unazoona ambazo imewekwa ya tatu ile ya Pato ilikuwa imekaa katikati. Jamaa alivyoanza zile mpaka alipofika win win win, kamwambia we Chibu ngoma kali bwana. Unajua ule mdundo jinsi ulivyokuwa na vibe.
Yeah.
Nikamwambia Chibu bwana, ni ngoma ni kali mzee. Hapo fikiria hakuna hata zile Chibu di Chibu de, hakuna wala nini.
Hapo kolabo yenu eh.
Wala collab yangu haipo hapo. Hamna collab yangu. Ni ngoma ambayo mimi mwenyewe nilipenda before hata hajatia verse. Kwa alipotia verse Chibu ameinogesha tu.
Okay.
Ngoma kuwa kubwa, ngoma kali.
Okay. Oh yeah. You already know.
Yeah. Sijui kama ulikuwa unapata vibe kama anayosikia mimi. I wish yani masikio yangu angekuwa yako. Ni muziki fulani hivi lazima ubang yani. Ukukuta uko hai, uko vipi, uko wapi, yani hiyo ni real kabisa sana.
Yeah. Ya moto sana. Sasa wakati ngoma inatoka, Rudi ilikuwa bado.
Yeah, hata sikufanya naye wala hatukuwahi kufikiria hivyo.
Okay, sasa ilikuwaje?
Aya, ni Rudi kwamba ilikuwa bado haijatengenezwa, Rudi ilikuwepo, Rudi ipo tu.
Okay.
Yeah, Rudi kuwepo kipindi cha Kokoro, Rudi ipo.
Kipindi cha Kokoro, kwa hiyo
Rudi, yani baada ya kumaliza Kokoro zile masuala ya kuzingua kwamba si rekodi, ndo mimi nikaingia sasa chimbo kufumua kwa Rudi, Sheri na Wanakutamani. Kuna ngoma nyingine inaitwa Ugonjwa wa Moyo, na kuna ngoma nyingine inaitwa Dance, kuna nyimbo hapo zitadropiwa inaitwa Sana, nimefanya na Chemical.
Wow.
Yeah, kuna nyimbo nyingine inaitwa Hatari nimefanya na JMO. Kuna nyimbo nyingi nyingi ambazo nimeamua kufanya na watu ambao naamini tunaweza tukafanya kitu kizuri. Yeah.
Sawa. Sasa ina maana kumbe kolabo ya Rudi wewe na PATORANKING ilikuwepo kabla ya Love You Die kutoka. Mchongo wa kufanya na PATORANKING kwenye Rudi ilikuwaje?
Alitumiwa nyimbo tatu kama si nne kama sikosei. Ilikuwa hiyo Ugonjwa wa Moyo na hiyo Dance, ambayo Dance mimi nilihisi ataingia vizuri kwa sababu ilikuwa ni reggaeton fulani, unajua kama hizi.
Imechangamka ni?
Akatumiwa na Rudi, Rudi karibu mchongo. Jamaa akasema anahitaji afanye kwenye vibe tofauti. Kama ulivyosikia nilivyoimba ni Bongo Flava, wao wanaita Banga au India. Wanasema wanashangaa watu weusi afu wanaimba kama Wahindi. Sijui unanielewa eh? Black afu tunaimba sijui tunaimbaje wao wanasema.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo vibe ya Rudi akasema mimi nitajaa humo kwenye huo muziki wenu, nitaimba tu vizuri. Na naamini kwenye huo muziki wenu nitafanya kitu kizuri. Akasema sawa. Lakini mimi nilifikiria atafanya ile ya raga dance.
Okay, sawa. Ya dance ambayo na yenyewe itakuja itatoka. Kwa hiyo kuna mtu mwingine atapata nafasi hapo ata replace au?
Kuna makolabo makubwa mengine yatatoka. Hiyo achana nayo. Yeah.
Okay, sawa. Lakini ya Chemical itatoka kabla huu mwaka hujaisha.
Chemical inaweza katoka mwakani mwanzoni.
Okay. I like that.
Ngoma kali sana sana kiukweli, watu wanaopenda Bongo Flava na nitakuwa tunafanya series zangu mpya na Bongo Flava. Kwa hiyo nitakuwa natoa nyimbo, yaani usije ukategemea kwamba atarudi hivi.
Oh yeah.
Wewe nitachorudi nacho ndio hicho hicho. Ni mad vibe hiyo kali, watu wanasikilizika na feeling. Yeah.
I like that. Sawa. Kwenye moja kati ya chorus kali ambazo umefanya ni Mpe Habari. Umefanya na Stereo, ni ya moto sana.
Kabisa.
Lakini then kuna part fulani pale za mwisho mwisho ukawa unaenda kuna kama verse fulani ukaingiza, alafu ukamtaja Giggy Money ukasema na umeshapita nao
Duna mabibi bibi.
Gigi Gigi Digi Digi.
Shapita na wengi kama digidi.
Yes. Sasa issue inakuja kwamba like kuna ile story kwamba wewe na Giggy Money mlishawahi kudate, alafu ukaja hapo ukamweka kwenye verse ambayo mtu ambaye tayari ulishawahi kudate, na ni kama vile ukasema kwamba unapita nao kama digidigi.
Sasa mimi sijawahi kusemaga na date naye. Yaani labda demo atangaze story tu, yeye mwenyewe labda ameamua kuongea, lakini Nafikiri ni vitu ambavyo vishapitaga, hata kuviongelea sitakagi.
Hii sasa story ni nini?
Nimemtaja kwenye verse, nafikiri kwenye vina alikuwa anaingia vizuri na siwezi kukutaja kama ukae kwenye vina. Na yeye ndo alikuwa ana tattoo kwenye chini ya kiuno, umenielewa?
Ilikuwa inaendana na ile
Kwa hiyo nilipokutana na ile na yeye ameweka, tukatoka nayo, tukamtafuta kama modo, tukamlipa, akafanya kazi yetu, akaondoka. Tunashukuru Mungu, alifanya vizuri sana.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sasa katika collab tena nyingine ambayo umefanya ni ya Sherry na Fid Q ya moto sana.
Noma.
Lakini at first Diamond alikuja hapa kwenye the playlist, alichagua hiyo ngoma, lakini sikuwahi kupata hiyo ngoma as official.
Yani mpaka verse yake au mpaka kule mwisho.
Sherry ya nani?
Okay.
Kwanza imetoka ni fupi sana na nini, lakini pia hata ilivyotoka ni kama vile haikuwa na proper, yani like haijatoka ile official, lakini baadaye mkaja mkaifanyia na video na nini, kama ili leak fulani hivi. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Ndio hivyo bwana, ili baada ya kuli.
Ni producer ndo aliivujisha?
Hapana. Hapana, siwezi kusema eti Aba amevujisha. Wala hiyo ilitoka kwa upande wangu na nilisha hapana.
Au mwenyewe uliivujisha ili kutest soko, kupima upepo?
Mimi siwezi.
Ulivyoona ya moto na Fid Q ndani ndo chupa likaja likatoka.
Unajua ile nyimbo kwanza ilikuwa ina mipango mikubwa sana. Hata Fid yenyewe aliniuliza kwa nini imetoka hivi, kwa sababu tulikuwa tushapanga.
Yes.
Kwa hata kutoka vile pia iliniumiza mimi. Na niliongelea hapa, kama sio hapa kwenye kipindi kingine Times waliniuliza hicho kitu. Kama sio hapa kwa hapa kuna you know ya Johnny Joe. Aliniuliza kitu kama hicho. Nyimbo ili kama ulivyosema imevuja na tukawa hatuna jinsi.
Yeah.
Aba akasema kwake haihusiki na kwangu mimi pia siwezi kuvujisha nyimbo yangu kwa management nilikopo nayo. So ilivyorika na hii isiwe tatizo kabisa, tushoot hapa hapa watu waendelee kula mzigo kabisa, kwa sababu tena ukisaka subiri subiri tena nyimbo yenyewe ishapigwa imekuwa hivi, bora ende na video, tuachane nao tuende na vitu vingine.
Biashara wamshe nayo. Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Hii video yako ya Rudi mmefanya London ya na Mo Musa. Experience ya kufanya ilikuwaje? Mara nyingi mnafanya video Bongo na South Africa. This time kufanya London mji mwingine ilikuwaje?
Kwa tofauti kidogo.
Yeah.
Lakini si sana. Si sana kwa sababu unaona vitu unajua ukishazoea kushoot bwana, ni hiyo ni vitu ni vile vile, kezo ni vile vile, sema tutateseka tu kwa sababu ni wewe ni mgeni na kule vitu vingi inabidi watu ndio wa arrange, sio wewe. So ila Musa alifanya ali arrange mapema, na mimi video yangu kweli mimi nilikuwa nataka ifanye Bongo.
Oh yeah.
Watu hawajui.
Wewe ulitaka ifanyike Bongo.
Ya, nataka ifanyike Bongo kwa sababu hakuna nilichokiimba gari wala nini, nataka ionekane humo. Ndio maana mtu hajaona gari wala sijui niko sehemu sijui nataka niwe na ndege, hapana. Mimi ni mapenzi, nimeumia. Tukapata nafasi, nilikuwa namwambia Chibu, tukapata nafasi Pato amekuja Bongo, basi kama ana safari hapa tupige naye chupa hapa hapa Bongo. Kwa sababu nyimbo yenyewe hata sijataja hata mpenzi wangu nina gari gani sijui na nini. Nimeimba mapenzi, nimelia tu.
Oh yeah.
So Pato akawa yuko busy, akasema atakuwa yuko London, walikuwa wasiwa na kazi gani, na Chibu naye alikuwa anaenda London kushoot na Morgan Heritage.
Yes.
Sasa wakaunganisha tushoot Love You Die, tushoot na nyimbo ya msanii wako.
Okay. Kwa tukio na yeah.
Hawezi kuja huko kwa sababu nasikia alikuwa na safari ya huko, nafikiri kama hivyo, wa cancel kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa
Kwa hiyo tukio inabidi tukalifanyie kwa Mo Musa. Sasa kingine pia hakutakiwa kufanya Mo Musa, atakiwa afanye mtu mwingine.
okay, lakini atakayefanya director gani?
Tukamkosa, Sesan tukamkosa.
Oh, sawa.
Yeah.
Ni kweli kwamba hii ngoma umemwimbia mpenzi wako wa zamani ambaye at first ilikuwa imebaki story, kama vile umetengeneza story, lakini ukaona hapana, isiyo tu imebaki story. Sasa hivi unamwambia rudi, na baada ya kuona kwamba kama vile mzimalize kokoro na haukutaka awe zilipendwa.
Wamezipanga. Wamezipanga tu watu wana the way wanavyoona nyimbo zina safi.
Nimezipanga mimi hivi.
Nimependa kwanza the way unavyozidropisha iwe Kiswahili ukakubali kwa sababu arudi utaki awe zilipendwa, that's good. Lakini mimi bwana nyimbo zangu huwa nazifanya tu. Sijawahi ku experience kwamba eti nimeumizwa nifanye muziki kwa sababu ya mtu fulani.
Yeah.
Nafanya kwa sababu ya watu wote. Na hiyo ndio maana ya talent.
Okay. Okay.
Yeah.
Nataka jibu moja tu. Kwa nini unajiita Messi Bongo Flava?
Wananiita unajiita.
Wanakuita Messi Bongo Flava.
Kuna mtu mmoja aliniambia, anaitwa Jamali mwanangu, aliniambia the way tunakuona unapinduka pinduka na muziki yako, unafanya kama mess. Unachagua ukiona hii haifai unachukua, ukifanya hii mbaya unabadilika hivi, unabadilika, unabadilika hivi, unabadilika na technique zangu. So hiyo jina la Messi lilianzia kwa watu kwanza, baada kabla mimi kulivaa, kwa sababu unavyoona mimi ni mfupi mfupi hivi, kwa chezaga mpira hapa, cheza mguu wa kushoto, kwa afu nacheza midfield.
Yeah.
Ushawahi kuona mtu wa mguu wa kushoto mfupi afu midfield?
Kwa hiyo kawa kuna huo mfanano huo.
Ya, na yeye alivyokuja kunipa hilo jina nafikiri likanuka mtaani kwetu kote, likaenda na mimi nikaona jamani, Messi tena.
Okay. Sawa. Mavoko, twende faster faster alafu tumalize ngoma ya mwisho, maana time imeshaisha. Sasa hivi ni maswali ya yes no, ndio au hapana, sawa eh? Ni kweli una collab na Vanessa Mdee?
Ndio au hapana?
Sasa nikisema sitakuwa nimeua jamani, au kakwambia Vanessa.
Ndio au hapana? Twende faster faster, time inaisha Mavoko.
Yeah, na, yeah.
Ni kweli yes, una collab. Okay, ni kweli ulishawahi kudate na Giggy Money?
Hamna story.
Ni kweli WCB mnavimbiana?
Hatuwezi.
Rudi, umemwimbia mpenzi wako wa zamani?
Hapana.
Ni kweli una date na Lulu Diva?
Hapana bwana.
Okay. Ngoma ya mwisho ni ngoma gani? Mbona umecheka kwanza? It is true, eh? Mko karibu sana siku hizi na Lulu Diva, mna roll nini?
Lulu, hata hapa kwenye nimetoka amendrop yeye.
Vishada Amekuleta.
Ni rafiki yangu tu Lulu. Watu wanaleta hizo.
Rafiki yako anakuleta mpaka kwenye interview.
Haya, si kawaida.
Kawaida. Na naona pia vishada mnatoka sana siku hizi. Yale maeneo ya bata nini.
Jonijo miayusho.
So umekaa wa moto.
Sema homie, hamna kitu kama hicho bwana.
Wa moto.
Huyo ni rafiki yangu bwana. Lulu rafiki yangu, yeah.
Rafiki. Inaanzaga rafiki mnafanya project.
Da, sawa bwana. Tafanyaje?
The Playlist.